Karibu tena ndugu mpenda mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Kuna tukio ambalo ni ajali imetokea, ajali inahusisha kuanguka kwa ghorofa huko Kariakoo na maafa ya watu na majeruhi vimetokea. Sasa unayemwona mbele yako ni miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu na eneo hilo, wameshuhudia tukio hilo. Kwa hiyo tunataka tupate mawili matatu tujue kivipi tukio hilo ameliona na ilikuwaje kwaje. Dada, habari yako?
Salama.
Pole kwa tukio ambalo limetokea.
Asante, pole kubwa iwafikie walengwa wa hilo tukio, pia majeruhi na pia watu ambao ni ndugu wa wale watu ambao limewatokea hilo tukio.
Ndio. Ndio. Labda mtazamaji angependa kufahamu kwamba Kariakoo ni kubwa na ina viunga vingi, labda hilo ghorofa la Kariakoo ambalo limeanguka ni maeneo gani?
Hilo tukio limetokea mtaa wa Kongo. Mimi kama mimi nilikuwa huku gerezani, nilikuja kwa ajili ya kutengeneza simu.
Ndio.
Wakati nimekaa pale na fundi nasubiria simu yangu itengenezwe, nikashangaa watu wanakimbia.
Ndio. Ndio.
Ikabidi na mimi nifuate nyuma niende. Kufika pale ndo nakuta hiyo taarifa kwamba ghorofa limedondokia.
Ndio.
Actually limedondoka vibaya sana, na alafu pale chini ulikuwa ni njia ambayo watu wanapita.
Ni njia ambayo watu wengi sana wanapita.
Ehe, wanapita.
Ndio.
Hata kudondoka kwake limedondoka vibaya sana. Tuseme kuwa ni janga kubwa sana ambalo limetokea na limewakumba watu wengi sana.
Sawa, labda hili tukio limewakumba watu wengi sana. Labda kuna mtu yoyote ambaye labda ni ndugu, jamaa, rafiki ambaye alikuwa karibu pale, labda taarifa zake umezipata?
Kuhusu taarifa kuhusu ndugu wala marafiki bado hatujapata kwa sababu bado watu wanaendelea kuokolewa. Imetokea pale watu ambao bado wapo hai wanachomolewa na kuna wengine wamepata majeruhi, lakini bado kuna watu wanaonekana ni wapo kwa chini, bado wanaendelea kutolewa huku ikisubiriwa namna serikali itakavyoingilia kati.
Okay, sawa. Ulikuwa eneo la karibu na ghorofa lilivyokuwa linaanguka, na kwa wakati linaanguka labda kuna kishindo au hali gani ilitokea kwamba kwenye upande wa sauti kwamba ilisikika labda kishindo chochote?
Kishindo cha kwanza tulichokisikia ni makelele ya watu. Watu walipiga sana kelele kiasi kwamba yani kila mtu alikuwa analia kivyake, kila mtu alikuwa analia kivyake.
Kwamba kulikuwa na watu wengi sana wanapiga kelele.
Kuna wengine waliokuwa wanalilia ndugu zao, kuna wengine waliokuwa wanalilia biashara zao, maana pale hasara imetokea mara mbili. Kuna waliopoteza ndugu, kuna wengine walioingia hasara.
Sawa.
Ehe, sisi tulivyosikia zile kelele ndo baadaye tukaja kusikia kwenda kuangalia ndo tukakuta hilo ghorofa kwamba limefanya nini, limeporomoka.
Mtazamaji, huyu unayemwona ni miongoni mwa watu ambao walikuwa eneo la karibu na tukio la ghorofa kuanguka huko Kariakoo, ambapo kuna watu kadhaa wameshajulikana, lakini bado taarifa kamili haijatolewa. Mamlaka husika zitatoa taarifa za vifo na majeruhi ambao wamepatikana, lakini mpaka sasa hivi miili ya watu imeendelea kutolewa na watu wamezidi kuokolewa kwa kuwa hili ni janga zito. Sasa kufikia hapo hatuna la ziada, tutaendelea kukupa update na taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinahusu tukio hili. Kubwa zaidi ni kukumbushe usubscribe, lakini pia tunachukua fursa hii kuwapa pole wale wote ambao wamepoteza ndugu, jamaa na marafiki ambao walikuwepo huko na majeruhi wote waugue pole. Lakini sehemu ya komenti unaweza ukawatakia pole, ukawatakia wote majeruhi wapate kuugua mapema waweze kupona na kurudi na shughuli zao. Asante mpaka